Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafutia tukutana kwa matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mamake na Paula, tuko na mamake mpenzi wa Marioo, namzungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja, PC ya Harmonize, ambao mpaka kesho na kesho kutwa Harmonize ataendelea kuikumbuka tu. Yeye Harmonize anakwambia anakumbuka vyote kwa pamoja, anakumbuka mazuri, anakumbuka pia na mabaya ambayo alifanyiwa na Kajala Masanja. Manake alikuwa anapigwa mpaka na makofi. Harmonize anavumilia tu, anapigwa makofi, lakini Harmonize anakwambia akawa na akili nyingi sana, anajua kwamba mwanamke ananipiga makofi ili nikimjibu tu, nikirudisha kupiga, basi aposti Insta story, aposti Instagram, aanza kulalamika, oh, nimepigwa, mwanaume ni mnyanyasaji, vitu kama hivyo, ili Harmonize aweze kuitwa hata mahakamani. Lakini Harmonize anakwambia nilivumilia vipigo vyako kwa unanipiga, ila tu mimi nikawa makini kukurudishia, maana nilijua nini kinaenda kutokea kwa baadaye. Kajala ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram akiwa Monte Cassino Four Ways. Ni wapi huko tunafahamu. Paula aliweza kuposti video, lakini pia Kajala aliweza kuposti video wakiwa kule South Africa, na hapa inaitwa ni Monte CASINO Four Ways. Akiwa amependeza kweli kweli, picha na video tofauti tofauti akiwa ameziposti hapa mwanadada huyu. Video akiwa ameenda kucheza, yuko casino kule ana enjoy maisha kama kawaida. Tuangalie kwanza video ambazo akaweza kuziposti Kajala Masanja, alafu tuje tuone pia nini amekiandika hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hizo video. Tuangalie kwanza video hizo. Kama kuangalia, akaja kwamba no matter what, no matter what room I step in I'm coming as me. Kwamba yeye bana haijalishi ameingia kwenye chumba gani, lakini mwisho wa siku akija kutoka anatoka yeye kama yeye. Kwa haijalishi ameenda kuolewa na wanaume gani, haijalishi ana date na wanaume gani, haijalishi ameingia kwa Harmonize na akakutana na vitu vya ajabu ajabu, lakini akija kutoka anatoka ni mpya yeye kama yeye. Huyo ni Hamisa Mobetto, sorry, huyo ni Kajala Masanja, akiwa anatoa kauli hiyo nzito kwelikweli kwamba yeye haijalishi atenda wapi, haijalishi atakutana na kitu gani, haijalishi atakaa sehemu gani, ila siku akija kutoka atatoka kama jinsi alivyozoeleka. Ni mwanadada na mrembo ambaye hazeeki, unaambiwa, yani yeye kuzeeka kwake sio leo. Wasema kwamba wangapi wanaompenda Kajala jamani, tujuane hapa. Naona kuna like zaidi ya 100 hapa. Wasema kwamba wewe ni wewe jifariji tu, lakini ukweli ni kwamba wewe bado unampenda Konde Boy. Wasema I love you Kajala, I keep on moving. Wasema kwamba ukimya wenye majibu, yani ukoseagi wewe dada, uko vizuri sana. Wasema alafu kuna komwe linasema eti nyama zimepungua, puzi lile jinga kwelikweli. Linamaanisha ujinga tu, linaongeaga ongeaga tu ikijisikia kuongea. Wasema kwamba dada una makalio hatari, lakini Konde Boy alivyo na akili za kijinga anasema siku hizi nyama nyama zimepungua, umekoswa mwonekano mzuri wa kuvutia. Anasema tako laini aisee Marioo una Wasema kwamba acha wizi, rudisha pesa za Makonde wetu. Wasema and that's why they keep getting mad. Wanachanganyikiwa kabisa Kajala kwa sababu wherever you are lazima wachanganyikiwe. Ukiingia sehemu yoyote unatoka kama ulivyokuwa, so lazima waumie na wavurugike akili yao kwelikweli. Wasema kwamba our African queen a much love from Nairobi. Wasema nakupenda Kajala Masanja, Madam Kajala, Madam kama madam. Wasema sema kitu basi Kajala kuhusiana na Harmonize alivyokuwa anaandika na kuandika manyimbo yake na caption zake. Tunataka tamko lolote dada yetu uweze kutoa tujue la kufanya na sisi mashabiki atufurahie. Huyu anasema kwamba unyama ni mwingi au unyama ni mwingi kweli kweli. Wasema kwamba jamani, Kajala wangu nakupenda sana, my beautiful red wa muda wote. Huyu anaitwa Vido Vidox akisema kwamba Kajala on fire. Huyu mwingine anajiita Pochinene akisema kwamba expensive life, na licha kuwa haupo tena na Makonde, Lakini still mnaishi maisha ambayo ni ya bata kweli kweli. Inaonekana mchilizi wenu ni mkubwa, hakuna wa kuuweza. Wasema kwamba angalizo tu jamani, huyu mwanamke ni level za watu wenye pesa. Ukijichanganya kama una pesa mzee, utakimbia mbio kweli kweli, no matter what. Wasi kwamba utanipenda ama nikushughulikie kinyumbani. Wasi kwamba kula maisha mama, kula maisha mama la mama. Nakupenda mimi na Paula, tunakupenda sana mama yetu Kajala Masanja. Wasi kwamba mama Harmonize, tunakuelewa. Wasi kwamba mama P kwenye ubora wake, mama Paula kipenzi changu siku zote. Wasema mamake na Paula wasema ndio usivae na nguo ya ndani jamani. Sijapenda kweli kweli. Mungu akuwezeshe tukuone ukiwa na miaka 60 siku moja. Tunaomba uishi sana siku moja ufikishe miaka 60. At the first, wasema kwamba at first nimefikiria ni Paula. Uko vizuri kweli kweli. Wasema ule mchupi wako mpana kama pazia la sinema, ushaenda kulitoa pale Konde Gang, maana inasemekana uliachaga pale, inabidi ukalite. Wasema kwamba kwa nini umeuza range letu jamani, tujibu, la sivyo tutakushtaki kinyumbani. Wasema kwamba naona umeingia CASINO kwenda kudanga, mpuzi wewe, mtakufa vibaya. Ushavaa kigodoro sasa hivi inaonekana kaloni kubwa, wakati Konde Boy anasema limeshaisha, hauna chochote, yani sasa hivi umebaki upo upo kama haupo. Wasema my baby Kajala, why you left my boy Harmonize? Wasema dawa za vitambi karibuni, okay. Wasema baadaye mkwe akitaka kula wote mnakuwa wakali, wakati nyewe wenyewe ndio mnamtega na mitego yenu hiyo. Mwacheni akitaka kuzagamua awazagamue wote. Na kupenda sana Kajala Masanja, malikia wa nguvu, na kuelewa sana na kupenda mno, mwanzo mwisho nitakushabikia wewe, nitakushabikia wewe kama wewe. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ni hatari kubwa, ni hatari isiyoelezeka. Wasema kwamba Konde Boy angekuwa na wewe sasa hivi mambo angekuwa ni mengi kweli kweli, mambo angekuwa ni mengi. Nadhani ungekuwa hata sio Mtanzania, mngekuwa mnaishi zenu kule takei kabisa, mkienjoy na mkila bata kama kawaida. Nakupenda sana Kajala Masanja, umebarikiwa wewe mwanamke, endelea hivyo hivyo, pambana mpaka mwisho wa dahari. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata burudani kutoka kwetu sisi wanafamilia wa Together Online, ambaye kila siku ambao sisi kazi yetu kubwa ni kila siku wewe uweze kuenjoy na usikose chochote kutoka kwetu. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Chao.